Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yako, kwa sababu ya uwepo wako nimekuwa fahari katika maisha yangu na utumishi wangu. Namtukuza Mungu aliyenipa nafasi hii ya kukuhudumia, na ninashukuru sana Mungu kujiona nimepata nafasi mbele ya wewe mtumishi wa Mungu kunifanya niwe mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Nina neno jema kabisa ninataka kukushirikisha wewe ili angalau linyanyue imani yako, lakini pia likupe ufahamu sahihi katika maisha yako pia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa neno la Mungu leo utapatikana katika Zaburi ya 118 na mstari wa 24 tu. Zaburi ya 118 mstari wa 24 tu. Lakini kabla ya kukuletea ujumbe huo, tafadhali naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa matendo ya thamani mno tena ya pekee kutupa fursa ya kutafakari ujumbe wa neno lako asubuhi hii. Msaidie msikilizaji wangu neema na nguvu ya kuelewana na neno lako, lakini kipekee tupe ujasiri na mamlaka thabiti ya kuyaishi makusudio yako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninatamani tujifundishe neno la Mungu linalopatikana katika Zaburi ya 118 mstari wa 24. Lakini kichwa cha somo cha neno hilo linasema thamani ya siku ya kuzaliwa na faida ya kuchunguza ulipoangukia. Thamani ya siku ya kuzaliwa na faida ya kuchunguza ulipoangukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanguko huwa hayaji siku moja. Watu wengi huwa wanalalamikia maanguko, lakini huwa hawachunguzi walipoangukia. Kwa hiyo ninatamani sana leo tutafakari kwa pamoja kuhusiana na thamani ya siku ya kuzaliwa na faida ya kuchunguza ulipoangukia. Siku ya kuzaliwa ni siku ya thamani sana kwa Mungu, lakini ni siku ya thamani sana kwa mwanadamu. Kwa nini ni siku ya thamani? Kwa kuwa ni siku ya thamani. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi yake tuliyoisoma, siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Hazungumzi siku ya kufa, anazungumza siku aliyoifanya Bwana, siku iliyompa thamani na faida ya kuja huku duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo siku hii ya kuzaliwa ni muhimu sana, na hii siku ya kuzaliwa inamuhusu Mungu mwenyewe, kwa kuwa ndiyo siku ya mwanzo ambayo Mungu mwenyewe analeta udhihirisho wa kusudi la Mungu katika maisha ya mtu huku duniani. Huku duniani Mungu huwa anaandaa makusudi na malengo, na baadaye, baada ya kuandaa makusudi na malengo, huwa yale makusudi na malengo huwa yananyanyua uhitaji. Kwa hiyo yale makusudi na malengo yanaponyanyua uhitaji, Mungu humleta mtu huku duniani. Anapomleta mtu huku duniani kwa kusudi la kuja kuyatekeleza na kuyasimamia malengo. Kwa hiyo Daudi anaposema siku hii ndio aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kufurahia, maana yake huku duniani kunakuwa kumepata tiba, kumekuwa kunapata mtu maalumu atakayesimamia makusudi thabiti na malengo maalumu ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanadharau siku yao ya kuzaliwa, lakini siku ya kuzaliwa ni muhimu sana tukamshukuru Mungu kwa kuwa huku duniani dunia imepata tiba. Kuna jambo ambalo Mungu amelikusudia kuja wewe ukulitekeleza, na hilo jambo inawezekana linahusu taifa, linahusu mtu mmoja mmoja au kundi la watu. Kwa hiyo ujio wako wewe una shangwe huku duniani. Ndio maana katika kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Aliyezaliwa amezaliwa kwa ajili. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa kuna makusudi, kuna sababu ya kufanikisha jambo fulani la wengine. Yesu kuzaliwa kwake kulikuwa kwa ajili yetu, na wewe unapozaliwa unakuwa ni kwa ajili ya wengine. Inawezekana wewe ni kwa ajili ya kuwa mama wa rais wa Tanzania. Inawezekana wewe ni Mama wa askofu wa Tanzania, inawezekana kuwa mama atakayeleta mtu atakayekuwa tiba ya mateso na dhiki za watu mbalimbali. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa ni siku ya thamani mno, japokuwa watu wengi wanafikiri ni siku ya kumwagiana maji na kumpakana matope. Ule ni uchafu tu ambao watu wanaufanya, lakini siku ya kuzaliwa ni siku ya ibada, ni siku ya kumshukuru Mungu kwamba huku duniani kuna mtu amekuja kutatua matatizo na shida za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa ni siku ya habari njema. Siku yako ya kuzaliwa ni siku ya habari njema. Siku ya kuzaliwa kwa yule anayezaliwa ni siku ya kutengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Ni siku ya kutengwa kwa ajili ya kusudi maalum. Mungu anazungumza na Yeremia katika Yeremia 1:5, anasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla ya kuzaliwa nalikutakasa. Neno kutakaswa maana yake ni kutengwa rasmi. Kwa hiyo unapozaliwa inakuwa ni wakati wa Mungu wa kukutenga rasmi kwa ajili ya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo siku ya kuzaliwa kwa yule mwenye kuzaliwa, haleluya, haleluya, ni siku maalumu ya kujipambanua. Kila inapofika maadhimisho ya kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa, wewe uliyezaliwa, ni siku yako ya kujipambanua, ni siku yako ya kujiuliza, je, umeyafikia makusudi Mungu aliyoyakusudia ndani ya maisha yako? Ni siku yako ya toba unapoona ya kwamba hujafanya sawa sawa, lakini ni siku yako ya kukushukuru, ni siku yako ya shukurani, siku ambayo unapewa thawabu, unaongezewa taji kadri ulivyofanya vizuri mwaka uliopita. Mungu anakutazamisha na kukukusudisha kwenye makusudi makubwa zaidi kuliko yale uliyokuwa nayo. Sio siku ya kukata keki tu. Vile kukata keki ni vitu vidogo vidogo. Sio siku ya kutoka auti, ni siku ya kutulia madhabahuni kwa Bwana. Ni siku ya kupambanua maisha yako, kuona kama kweli ujio wako umeweza kutimizwa na kuwepo kwako. Ni kuona je, Mungu amepata hasara au amepata faida kwa uwepo wako. Ni siku ya kujiuliza, wala sio siku ya furaha sana, bali ni siku ya kuuliza kusudi la Mungu limetimia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya kuzaliwa ina kumbukizi ya siku ya kuzaliwa inaweza kuwa ni siku ya furaha au ni siku ya huzuni. Inaweza kuwa ni siku ya furaha au ni siku ya huzuni. Ni siku ya kuinuka au ni siku ya kuanguka. Watu wengi wanaishia kumwagiana matope na kupakana matope, lakini hii inaweza ikawa ni siku ya kuanguka au siku ya kusimama, ni siku ya kutukuzwa au siku ya kudhalilishwa. Haleluya! Kwa hiyo siku hii ya kuzaliwa Mungu anaitumia kupitisha kusudi lake, na siku hii shetani anaitumia kupitisha kusudi lake. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa Mungu anaitumia ile siku kupitisha kusudi, lakini mtoto huyo asipolindwa, shetani anaitumia siku hii kupitisha kusudi. Unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 12, unaambiwa kulikuwa na mama mwenye uchungu mwenye nyota 12, yuko katika hali ya kuzaa kwake. Siku ile ya kuzaa, Biblia inasema joka lilikuwa limekaa likisubiri limle mtoto, lakini Mungu akampa neema yule mtu akapata mbawa za kuruka, lakini lile joka likapeleka mto wa maji, ardhi ikapewa mamlaka ya kuyanyonya yale maji, ili huyu mtu akapata kuhifadhiwa mahali palipoandaliwa mpaka wakati wake wa kusudi utakapotimia. Kwa hiyo unaanza kuona siku mtu anapozaliwa katika ulimwengu wa roho, maana yake kuna utambulisho unajulikana, kuna utambulisho huo unaonekana. Ndio maana Yesu alipozaliwa watu walitambua kwa nyota yake. Kwa hiyo maana yake ni nini? Waganga wa kienyeji huwa wanajua nani amezaliwa, na watu wa Mungu walio rohoni wanajua. Siku hizi kumekuwa na uzembe mwingi, watu hawayatafuti matukufu ya Mungu na kukaa kuyafahamu kwa akili, bali wanakaa kwa kufuata na kushikilia vitu vidogo vidogo. Watoto wengi ambao waliitwa kwa ajili ya makusudi ya Mungu, shetani huwa Anawahi kuiba vile vitu. Ndio maana mamajusi hawakuwa watu wa Mungu hawa, walikuwa wafalme watatu, lakini waganga wa kienyeji tu hawa. Katika kutabiri kwao nyota, waliona ile nyota ya Yesu, wakaona nguvu iliyo ndani ya nyota, wakafunga safari kilomita nyingi kumfuata huyu aliyezaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni siku yenye nguvu maalum. Watu wengi wameibiwa maisha yao katika siku zao za kuzaliwa. Watu wengi njia zao zimepotoshwa katika siku za kuzaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Daudi anasema siku ya kuishangilia na kuifurahia. Haleluya. Maana yake kwa wale wenye uelewa ni siku ya huzuni, kuna kuvaa magunia kwenye uelewa. Watu wanaoelewa wanafika hiyo siku wanavaa magunia wakijaribu kufanya tathmini ya maisha yao, wakijaribu kufanya marejeleo ya maisha yao, kuona kama kwamba kweli wameishi katika kusudi sahihi ya Mungu. Lakini kwa wasio na uelewa ni siku ya kufurahi, ni siku ya kumiminiwa maji, ni siku ya kwenda kukata keki, ni siku ya kwenda kuwaita marafiki zako, ni siku ya kwenda disco. Hivi vitu haviwezi kukusaidia. Ni vitu ambavyo shetani ameviweka maalum kupoteza ufahamu wako na akili yako. Katika Biblia siku ya kuzaliwa zilianza kuadhimishwa zamani sana, lakini siku hizo kwa asilimia kubwa ziliwekwa ziki kwa walio wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia kule Misri katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 40, katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 40 kuna maneno mazuri hapa muhimu sana kuyafahamu, mtumishi wa Mungu. Ukiyafahamu haya kutakuletea uelewa. Watu wanafikiri siku ya kuzaliwa zilianza juzi. Hizi siku zilianza siku nyingi sana. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 40 mstari wa 20 neno linasema, ikawa siku ya tatu, siku ya kuzaliwa kwake Farao, akawafanyia karamu watumwa wake wote, akainua kichwa cha mkuu wa uonyeshaji na mkuu wa uokaji miongoni mwa watumwa wake. Siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo miaka mingi hata Israeli bado wako utumwani, watu walikuwa wanaadhimisha hizi siku, lakini hizi siku zilikuwa za furaha kwa wengine, lakini kwa wengine zilikuwa ni siku za huzuni. Wengine walikuwa wanapata nafasi ya kupandishwa vyeo, wengine walikuwa wanapata nafasi ya kuhukumiwa, kwa maana mfalme anatathmini nani aliyemsaidia na nani ambaye alikuwa adui yake. Kwa yule ambaye ni adui yake anaweza kuuawa kama alivyouawa muokaji wa mikate, na yule ambaye alikuwa mnyweshaji akarudishwa kazini. Ni siku ya kuzaliwa. Lakini Ayubu anasema maneno mazuri sana. Ayubu katika Ayubu 1 sura ile ya 4 mstari wa 4, Ayubu 1 mstari wa 4 anasema maneno mazuri sana. Ayubu 1 mstari wa 4 anasema maneno mazuri sana. Asema, nao wanaye huenda wakafanya karamu katika kila nyumba ya mmoja wao kwa siku yake, kwa siku yake. Haleluya. Anafanya kwa siku yake. Yaani kunapotokea maadhimisho fulani, basi yule mtu anafanyiwa karamu nyumbani kwake. Hapo ni wakati wa Ayubu. Sikiliza, kitabu cha Ayubu kinasadikika ni kitabu cha zamani kuliko ni hata kitabu cha Mwanzo, kwa sababu vitabu vya Mwanzo vinasadikika viliandikwa na Musa, lakini Ayubu ni kitabu ambacho kinasadikiwa kihistoria, ni kitabu cha zamani sana kuliko ni vitabu vyote vya kwenye Biblia. Lakini ukiangalia katika kile kitabu cha Danieli ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6, Belshaza siku yake ya kuzaliwa akafanya karamu kubwa, akaenda akachukua vyombo vitakatifu vilivyotolewa Yerusalemu, akaweka pombe na uasherati na uchafu. Biblia inasema Mungu akakasirika, katika ukuta pakaonekana mkono umeandika mene mene tekeli na palesi, mene mene tekeli na peresi. Bwana ameuhesabu ufalme wako na kuupima, ameukomesha. Sikiliza, watu wengi kwa sababu ya kutokujua umuhimu wa siku yao ya kuzaliwa wamekomeshwa, maisha yao yameharibiwa pale. Badala ya kumrudishia Mungu utukufu, wanapeleka utukufu kwa miungu, wanapeleka utukufu kwa pombe, wanapeleka utukufu kwa kumwagiwa maji, wanapeleka utukufu kwa mambo ya uzinzi na uasherati. Haya mambo yanakuwa ni machukizo mbele za Bwana, na matokeo yake Mungu anafanya mambo makubwa mno. Lakini unaposoma katika kitabu cha Esta ile sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 16, huyu mfalme Ahasuero katika ile siku yake ya kuzaliwa ndipo alipoamuru malikia apatikane badala ya Vashti. Walipokuwa wanapita akapatikana Esta. Kwa hiyo unaanza kuona siku ya kuzaliwa Inaweza kuwa ni siku ya promotion katika maisha yako, au siku ya kukandamizwa na kutupwa chini. Haya yako mengi. Hata wakati wa Herode, Herode alipofanya siku yake ndipo alipokata kichwa cha Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo tangu zamani mpaka sasa ni watu wachache waliofanikiwa katika sikukuu ya kuzaliwa kwao, bali wengi wamegeuza kama ni matamasha ya mambo ya hovyo na ujinga hivi. Badala ya kukaa madhabahuni na kurudisha shukurani na sifa kwa Mungu, wao wanapeleka katika vitu vinavyoharibika na vinavyopita. Watu wanapeleka katika kuchafuliwa nguo zao na kupakwa matope. Sikiliza, hizo ni ibada za kisanamu ambazo zimefanyika. Ni ibada za kisanamu, sio ibada ambazo Mungu alikusudia. Masuala ya kupakana matope, masuala ya maana yake unatangaziwa mavumbini utarudi, ni tangazo la kifo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na sijui wameipata wapi hii ya kumwagiana maji, sijui. Wewe ni mtu wa thamani sana, ni lazima uichunguze siku yako ya kuzaliwa. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 20 mstari wa 13 mpaka wa 15 anasema, mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya mhitaji katika mikono ya watu waendao maovuni. Na ilaaniwe siku ya kuzaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari ukisema, umezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha. Sikiliza, haleluya. Yeremia anailani. Kwa nini anailani hii siku? Kwa maana ndio siku iliyoleta kusudi, na katika kusudi lililomleta huku duniani limejaa mapigo, limejaa mateso, limejaa huzuni. Ndio maana anasema hii siku ilaniwe, kwa maana siku hii ndipo kusudi la Mungu lilipokamilika katika maisha yangu, na kwa sababu hiyo tangu wakati ule sina furaha. Kwa hiyo anaona hata siku yake ya kuzaliwa haina furaha. Ni kweli upande wa pili Mungu anatukuzwa, lakini imeleta maumivu makubwa. Ndio maana mwanzo nimekwambia siku yako ya kuzaliwa inaweza ikabeba huzuni ama ikabeba furaha. Ni wakati wako wa kuwa makini sana juu ya siku hii. Ni siku ya kutengeneza, ni siku ya tathmini. Je, unamlingana Mungu? Je, unatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwaka wa mtu inaanza kuhesabiwa tangu siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo kama una miaka 20, siku ya kuzaliwa kwako inaonyesha kwamba ni mwanzo wa maisha yako, ni siku ya ukamilifu wa miaka ulionayo. Kwa hiyo ni lazima uifanyie tathmini kama una akili timamu. Je, hii miaka ilifaa nifanye nini? Ni wakati wa kufanya kipi? Lakini watu wengi wamebakia wakicheza na kupakana matope na kunywa pombe na kujaza unajisi. Belshaza akaambiwa mene mene tekeri na peles. Wale ambao wanaujaza uovu siku yao ya kuzaliwa, wanajaza mapombe na makafara, siku hii inakuwa hukumu kwao na inapoteza thamani ya maisha yao katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ninakupa shauri, ni wakati wako wa kugeuka sasa. Hebu mtazame Mungu na umlingane Mungu kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa. Usitembee kama wapagani. Mungu wa mbinguni anyanyue akili yako na ufahamu wako, ujue umuhimu wa siku yako ya kuzaliwa, kwamba ni thamani, kwa kuwa kupitia siku yako ya kuzaliwa wapo watu ambao umekuja kwa ajili yao. Na Mungu akubariki kutambua ni akina nani wanakusubiri wewe ili ufanye ulichokusudiwa kukifanya kwenye maisha yao. Na Mungu akubariki. Amen. Ninakushukuru sana ndugu msikilizaji wangu. Asante kwa kunipa thamani ya kusikiliza ujumbe huu. Mungu akubariki. Fanyia kazi haya ambayo tumetafakari pamoja, na Mungu akupe kujua umemkasirisha ama umemfurahisha mara ngapi kupitia siku ya kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa nataka nizungumze na wale ambao wanataka kuokoka. Siku zote nimesema mimi nimetumwa kuja kufanya mavuno kwa ajili ya Mungu, kuwapatanisha watu na Mungu wao. Kwa hiyo wale ambao wanaokoka ni wa thamani sana, na ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yangu na kwenye kusudi la kanisa. Haleluya. Basi nifuatishe maneno haya. Sema: Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa ajili ya kunifanya kuwa mwanadamu. Uliniumba kwa siku nilizaliwa. Nisamee niliposhindwa kujua thamani ya siku yangu ya kuzaliwa. Nisamee niliposhindwa kujua faida ya siku yangu ya kuzaliwa. Umba maisha mapya ndani yangu, ili kuanzia leo nijue thamani na umuhimu wa siku yangu ya kuzaliwa. Na siku ya leo futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika katika kitabu cha uzima. Uliniita niwe mtakatifu. Tangu sasa nimeokoka na ninatembea kifua mbele kwa jina la Yesu.
Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Anza kwenda kwenye kanisa wanalofundisha wokovu. Anza kupata mafundisho sahihi yasiyogoshiwa, wala sio mafundisho ya dini, ni mafundisho ya neno la Mungu, na Mungu akubariki. Nataka kuomba kwa ajili ya watu wenye imani. Nimesema nataka nikufundishe kuamini neno moja liwe majibu ya shida zako katika jina la Yesu. Amini katika shida yako kwamba tuna siku hii ndio aliyoifanya Bwana, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Hebu uifurahie katika kuponywa shida yako, uifurahie katika kufunguliwa milango ya baraka zako, ifurahiwe katika kupata mke na mume, kupandishwa cheo na biashara zako kupata wateja na mambo mengi kadha wa kadha kama ulivyohitaji kwa jina la Yesu. Nyanyua mkono wako juu, nataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesoma kwamba siku hii ndio ulioifanya wewe, nasi tutaishangilia na kuifurahia. Kwa sababu hiyo, ninaamuru kila kilichosimama kama mpinzani kwenye maisha ya mtu huyo kianguke na kuyeyuka. Ninaondoa milima ya kila namna kwenye maisha yake, ninafukia mashimo ya kila namna kwa damu ya Yesu. Nami ninatangaza panapohitaji kufunguliwa pafunguliwe, panapohitaji kuponywa paponywe, panapohitaji kubarikiwa abarikiwe, panapohitaji ukombozi akombolewe, panapohitaji kuinuliwa ainuliwe, panapohitaji ulinzi apokee, katika jina la Yesu. Imekuwa, na ninakutukuza Mungu kwa kuwa umemtendea mtu huyo aliyeamini kwa jina la Yesu, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu akupe kibali, kaa ukiwa umebarikiwa. Tunaweza kuwasiliana kwa namba zifuatazo. Utaanza na alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 557 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mpaka